Wageni wanalala kwenye hoteli, lakini ikifika saa 4 hotelini una check out. Ndege iko saa 8 ama saa 9. Mgeni huyu anakwenda wapi? Tukasema tuzae wazo, hebu tufanye kitu kinachofanana na Forodhani vile. Eneo liko vizuri. Tunawashukuru mshauri elekezi, lakini tunamshukuru mkandarasi, mmefanya kazi nzuri pamoja na changamoto ambazo zimejitokeza. Changamoto kwenye mambo haya ni jambo la kawaida. Niagize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili tunahitaji sisi tulimalize na tulitumie ndani ya kipindi cha wiki 2 kutoka leo. Leo tarehe 1 mpaka ikifika tarehe 15. Mambo haya mmeshafanya vikao vyenu, mmeshakubaliana wataalamu kitaalamu, kazi hii iwe imekamilika, mkandarasi alipwe fedha zake, na pale palipobaki tutaangalia utaratibu namna ya kwenda nalo hili jambo serikalini. Nisingependa mkurugenzi wa ZBA tukaja tukavutana kwenye jambo hili. Nafanya hivi kwa sababu ili eneo wananchi wa Pemba, wananchi wa Chake Chake na wengine hata wasiokuwa wa Chake Chake, maana hili litatumiwa na kila mtu. Tunahitaji likamilike, tuanze kulitumia haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hili naamini mpaka ikifika tarehe 15 mwezi wa 8 takuwa nimepata taarifa rasmi, mkakubaliane huko kitaalamu, msiibiane, msigombane, mlianza kazi hii kwa vizuri, mumalize kazi hii kwa vizuri. Na nyote bahati njema, ZBA ni serikali, lakini hawa na wakandarasi wengine ni Wazanzibari, wote ni wazalendo wa nchi hii. Likamilike hili jambo kwa salama, halafu tuangalie hatua nyingine ambayo tutaendelea. Wananchi wa Chake Chake naamini sana na maeneo mengine, kukamilika kwa bustani hii ya Mwanamashungi kwa kweli kutaleta haiba kubwa sana, na hii itaongeza thamani ya mji wetu na itaongeza thamani ya zile kauli ya rais wetu ambayo aliahidi kuikamilisha bustani hii ya Chake Chake. Ni washukuru wote ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kukamilisha ujenzi huu. Kuhusu suala la uzio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Naibu Katibu Mkuu yuko hapa. Nielekeze Naibu Katibu Mkuu, wende ukapekue pekue kule kidogo, utafute fedha, na mimi naagiza kwenye hili, tafuta wenzetu wa vikosi waje wafanye ujenzi wa uzio hapa kwa haraka sana inavyowezekana.